Ndugu zenu wa Kasulu vijijini wanakumbana na kadhia ya kule Kagera Nkanda, kadhia isiyokwisha. Watu wamenyang'anywa ardhi na watu wa TFS, halafu wakasema ardhi hii ni hifadhi, halafu baadaye wanawageukia wale watu kuwaambia wakodishe ili walime. Sasa kama ardhi ni hifadhi, kwa nini mnawakodishia? Mmewanyang'anya wakiwa wanalima, mkasema ni hifadhi, halafu mnawaambia endeleeni kulima, lakini sio yenu, mlipe. Watu wanalipa fedha nyingi, na fedha zile haziendi kwenye mifuko ya serikali, zinakwenda kwenye mifuko binafsi. Kuna mkubwa mmoja pale wa TFS Kasulu anajifanya yeye ni Mungu mtu, anachukua fedha za watu, yeye na maafisa wake wanakodisha ardhi ya wananchi wenyewe ambao wamewanyang'anya, wanawakodishia kwa fedha, fedha wanatia mifukoni mwao. Juzi tulikuwa Kagera Nkanda tukalizungumza jambo hili. Siku moja baadaye yule mtu tumeambiwa amekwenda kuwachomea nyumba wananchi kule Mvinza na Kagera Nkanda. Nataka apate salamu. Najua hapa kuna maafisa wa usalama wanakusanya taarifa, wampelekee salamu kwamba tayari tumeshamshitaki kwa waziri wake na viongozi wake wa juu, na tutakula naye sahani moja. Hawezi kuendelea kutesa watu wetu, sisi tunamtazama, haiwezekani. Ni ama yeye ama sisi. Na tunamtaka waziri wa utalii amchukulie hatua mara moja za kinidhamu na amuondoe Kasulu, alete mtu ambaye anaweza kukaa na wananchi wakazungumza, wakaelewana, wakakubaliana kwamba mpaka wa hifadhi ni huu, ni hifadhi, eneo hili ni kilimo, watu walime. Kagera Nkanda inalisha mkoa wa Kigoma kwa chakula, hatuwezi kuichezea na kuchezea haki za watu wetu. Tutashughulika naye huyu mtu atake asitake, na tutamuondoa Kigoma kwa kiserikali au kwa njia zingine zozote, tutamuondoa ili tuhakikishe kwamba watu wanapata haki yao inavyostahiki. Kule Kalelani, Kigoma Kusini, tumekuta kijiji kizima kinafutwa eti ni hifadhi. Kijiji kimesajiliwa na serikali, kijiji kina hati, kijiji kina mipaka, lakini watu wa TANAPA wanasema kwamba hakuna kijiji cha Kalelani. Tunawaambia watu wa TANAPA waache uonevu huo kwa watu wa Kalelani. Kijiji kile kitaendelea kuwepo na tutakipigania kwa nguvu zetu zote za kisheria, za kisiasa au njia nyingine zozote zinazofaa ili kulinda watu hawa wasiendelee kunyanyasika. Tunapozungumza kuhusu hifadhi, kila mtu anataka hifadhi. Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, maana yake hifadhi ya wote kwa maslahi ya wote.